Deputy President Kithure Kindiki's motorcade jana walijipata kwa hali ya hatari, hali ya fire si fire, area fulani huko Uasin Gishu County, Eldoret. Wakazi walikuwa wameamua wanafunga barabara. Walifunga barabara for almost 6 hours. Reason being, vile tuli find out later, sababu ilibidi pia mimi nishuke kwa gari nianze kutembea tembea huko nikiblog, nikitafuta reason why this mabasi na malori zimesimama kwa barabara zinatukinga tuendelee. So nikapatana na
Haiwezi kuwa direct.
Direct labda online.
Ati ikuwe live, haiwezi.
Au kama wana demonstrate na hawataki media.
Ni media mnataka iende.
Wacha nikuonyeshe. Wacha nikuonyeshe.
Unionyeshe wewe.
Okay, kama hujaelewa hiyo Kichinese, hao ni wasafiri na watu wa media na polisi walikuwa wanajaribu kunegotiate nao wakazi ambao walikuwa wamefunga barabara. Na kile ilikuwa inaendelea ni hivi, watu wa bodaboda sacco wa ile side ya Kapsaret walikuwa wameamua kufunga barabara on this other side of Kesses, kwa sababu Kesses ndio highway, main highway ya Eldoret iko. So they felt like wakikuja hii side ya Kesses wafunge barabara, the impact will be felt. Sababu wamejaribu kutafuta Sudi ambaye ndiye MP wao wa side ya Kapseret awasaidie kutengeneza barabara fulani. Wanasema ati imekuwa ikiumiza watu, wanatembea usiku, mtu anaanguka, anavunja shingo, anguka nayo. So hiyo kitu imekuwa ikiwaumiza, na wamejaribu kuongea na the relevant authorities, it felt on deaf ears. So wameamua nini? The best thing ni kuandamana, na tutaandamana hii side yetu peke yake, sababu hii side yetu ni kama watusaidii. Wacha twende kwa main highway ndio to cause maximum pain, maximum impact. Au namna gani? So hapo tulikuwa na watu wa media, unaona hapo gari ya kubamba. Gari ya kubamba shida imeandikwa sijui Zimbabwe nini nini. Wale wagale wakasema hapana, nyinyi mmetoka Zimbabwe, hamwezi tusaidia. Na nyinyi ni watu ya kanisa, sisi tunataka watu ya Citizen. Ndio maana unasikia huyo msichana hapo anasema illiteracy is bad. Na hapana, sio illiteracy. Kama mtu hawajui hawajui. Sio kila mtu anajua kubamba ni wa Citizen. So these guys walikuwa wamesema sisi tunataka Citizen peke yake ndo wafike hapa. But eventually after so many many hours polisi walimanage kutoa wasee kwa barabara. Anyway, hivyo ndo kulienda.